Wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu ambao mnatutizama hivi sasa, kwa taarifu mbele yetu tunaye mwanawachuoni shekhe wetu kushotoni kwangu, Sheikh Abubakar ibn Sifa hafidhahu Allahu wa raahu, Allah amlinde na muhifadhi na amchunge. Nafa'ana Allahu bibarakatihi wa ilmihi, Mwenyezi Mungu atupe manufaa mengi kwa baraka zake na ilmu yake. Alhamdulillah. Lakini pia kuliani kwangu na sahibu yangu wa siku nyingi Ustadh Shabani ibn Mas'ud hafidhahu Allahu wa raahu, ambaye anawasilisha meseji hii kwa lugha ya ishara ili wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ibtilaa ya usikivu basi wasikie kupitia ishara. Mwenyezi Mungu wao nasi atujalie kula kheri na atuepushie kula shari. Leo ni kama kawaida yetu ya Ijumaa, kiasi ambacho tuliowazoea wengi, naona sisemi hawajafika, wamechelewa, kwa sababu wakati tunawasiliana wana dharura mbalimbali, lakini waliofika ndo wamefika. Lakini sambamba na hilo pia tutakumbushana kheri, tutapeana ripoti na tutabebeshana majukumu inshallah. Nianze na ripoti. Ripoti, kuna safari ambayo tumeieleza ya kwenda nchi ya nje, na hii ni nchi ya Amerika, nchi ambayo tushaanza bismillahi kufuatilia process za visa na tunasubiriwa. Lakini niseme jambo moja inshallah, mtu yoyote wa Amerika ambaye anakuja Tanzania kutufuata aje tu, bado sija confirm kwa sababu pia hakuna wepesi sana wa safari, hususan mimi ni mtu mgumu kweli kweli wa safari, kwa sababu huduma tunazozitoa sisi zina sura mbili. Kwanza ni huduma za jamii, lakini kwa sababu tunauza dawa pia, kwa hiyo sisi pia ni watu wa biashara pia. Sasa mara nyingine, japokuwa biashara yetu hii imevaa sura ya dini na ndio inavyotakiwa, sasa mara nyingine naona tabu, kwa sababu kuna watu kila kukicha wana mipango ya kuja kwa Sheikh Uthman. Sasa navyoondoka tu, bila shaka watu wengi na wakwaza sana, na haijatokea mimi nikafanya safari nyuma kusije watu, nyuma kusije watu. Mfano leo nimepata raia wa nchi jirani Kenya tu, lakini ndugu zangu hawa ambao wametokea hapo wanasema pesa zote zishawaishia kwa sababu wamefikia hoteli karibia siku tatu nne, eti walikuwa namba zetu hazipokelewi. Inawezekana sana, nami nimepata huruma sana juu ya hilo, lakini nilikuwa nakwenda Ijumaa sijazungumza nao sana. Haya, mi nipo tu, hawa hatujaonana, angalia washapoteza gharama zao. Hilo la kwanza. Lakini nilikuwa hata nikimsimulia shekhe alikuwa akiniuliza safari yako ya nje vipi? Nikamwambia ipo, japo kuna ukakasi. Nimepata watu kutoka Rwanda wengi, lakini pia kutoka DRC na Uingereza na Marekani nao hapa. Watu wote hao kwa kweli wamekuja bila taarifa ya simu, isipokuwa ni location tu kwamba huyu bwana apatikana sehemu fulani, na wengine simu walipiga pengine mwaka uliopita, na wengine bado wako njiani.
Mwingine kutoka Jamaica, mwingine yuko njiani kutoka Canada, hivyo. Sasa pale nitakapoondoka nahisi nitawaumiza wengi. Sasa niseme jambo moja hivi kwamba kitu cha umuhimu zaidi huko bwana, hatutakiwi kuja kuuza sura, itakiwa twende tukafanye dua na tiba za kisuna kwa sababu tu wagonjwa. Kwa hiyo si jambo la wiki wala wiki mbili, ni miezi mitatu. Lakini inshallah bado kwa sababu tupo katika taratibu za visa, wacha tuone urahisi wa visa. Inshallah nikiona kuna uzito, basi hata akiniita mtu mmoja nitakuja kwake japo siku mbili na kurudi, kwa sababu nafanya hili jambo kwa wote na jambo la ijtimaia la pamoja ni bora zaidi, lakini sijakata bado tamaa inshallah. Na hata kipenzi changu mwenyeji wangu alioniita huko, ambaye nimemwambia juzi anitumie mwaliko ili iwe rahisi mambo haya ya visa, pia asikate tamaa, kwa sababu nampenda sana na ninajua tukienda pia tutamuheshimisha. Kwa hiyo niseme tu kwa maneno haya, wale ambao wanakuja kwanza wasisite, na inshallah kama Allah ameandika tuondoke, basi nitawaachia mazingira mazuri sana, hawatosikitika. Hiyo nukta ya mwanzo ifahamike hivyo. Nukta ya pili ni wasaya kidogo, Wasia wangu wa leo ni kwamba sisi kama binadamu tunakosea, tunatenda madhambi, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea baadhi ya mambo ambayo yanafuta madhambi, na hizi ni ofa zake ambazo kwa kweli tusiziwache bila sababu za msingi. Na hizi ofa ukizishika vizuri, una nini wewe usiende peponi? Wacheni nikupeni mfano mmoja. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faman hamma bi ahadikum, mmoja wenu atakayekuwa na pupa, man hamma bihasanatin falam ya'malha, mtu ambaye atataka kufanya jambo zuri, atataka aende Maka, atataka alishe watu, atataka atasadaka, lakini asiafikiwe kufanya, katabahu Allahu hasanatan kamila. Kwa ile nia yake tu Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu, humwandikia wema kamilifu. Umeona tayari eh? Faman hamma bisayya, na mtu atakayetia nia la jambo ovu, falam ya'malha, na asifanye ovu lile, pia Allah humwandikia thawabu kwa sababu hajafanya. Faman hamma bihasanatin fa'amilaha, na mmoja wenu akitia nia ya jambo zuri na akaafikiwa kwa kiwango chake akakifanya, Mwenyezi Mungu humwandikia wema kamilifu na humuongezea nyongeza mpaka 700, nyongeza tu zote hizi. Na mtu akitenda jambo ovu au akatia nia jambo ovu akalifanya, Mungu humwandikia uovu mmoja tu. Wala aqulu alif lam mim harfun, wala sisemi alif lam mim ni harfu, bali alif harfu, lam ni herufi na mimu ni herufi. Ukisema tu alif lam mim, yani tayari hapo una thawabu 10. Ukifanya mara tatu una thawabu 90. Lakini ukitenda ovu huna maovu 10, una ovu moja. Hivyo mtu akifanya makosa 90 kwa siku, wallahi hakuna kidume kama huyu duniani. Sasa huoni kama mtu kutokwenda peponi ni ujeuri tuna ufedhuli, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi tarhisi ya kwenda jinani. Na kuja upande wa pili, suila Rasulillah, Mtume kaulizwa an saumi yaumi Arafa wa yaumi lithnain ya wa yaumi alkhamis wa yaumi Ashura. Zote hizi Mtume katoa fatawa. Kaulizwa Jumatatu, yaumun ulidtu fihi au unzila alayya fihi, Jumatatu si ndio siku nilozaliwa bwana, na ndio siku special kushushiwa Qur'ani au kutumilizwa, ndio maana anafunga. Alhamisi anafunga, matendo huenda mbinguni. Wachana na hayo. Akauliza saumu ya Arafa, akasema hii saumu ya Arafa ni saumu ambayo mwenye kufunga hupata ofa ya msamaha wa madhambi, mukaffiratun, inafuta sanatain, madhambi ya miaka miwili, madhi walbaqi, yote unafutiwa, mwaka uliopita na mwaka ujao. Na wakati yeye inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar, yeye ana ofa ya dhambi zilizopita na zijazo. Hata mtume atende dhambi zafutwa, haziandikiki, maasum. Sasa mimi nasema ni juzi tu, wala si siku nyingi, wenzetu walikuwa Maka pale. Wakati wako Maka sisi tukapata taklifu ya Arafa. Kwa hiyo kila aliojaliwa ile Arafa kufunga tayari ana ofa ya madhambi ya mwaka uliopita, hata kama alizini na kuiba, na mwaka huu mzima. Ina maana hata leo ukidondoka kaburini una ofa yako mwaka mzima, wewe bado huna dhambi tu, ni kipindi cha kuingiza tu. Haya maajabu kabisa wallahi. Hata mwaka haujaisha ishaingia Ashura, mwaka mzima nao, mwaka mzima wa kufutiwa madhambi. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anatukumbusha nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hata sehemu ndogo ya usiku, kazana, jitahidi kupata nawafil ziada. Na hii nafilatan laka, ukiingia kwenye kampuni yoyote ku apply kazi, mshahara mbali, unauliza yale marupurupu hapa, utaambiwa kuna overtime, kuna nini. Basi hata katika Islami na al-azima Mwenyezi Mungu kaweka overtime nyingi, kaweka marupurupu. Unaweza ukamkuta mtu mwaka mzima hajagusa mshahara wake, hajagusa, ni yale marupurupu tu, yale marupurupu tu. Kwa hiyo jambo jingine, hizi za usiku hizi ni zote katika kheri hizi tunahusiwa, kwa sababu tuwe wasafi, tuwe wasafi, kwa sababu yule mtu ambaye anadili sana na dunia, Abdallah bin Umar kila akiwapata sahaba, Abdallah ni katika masahaba wadogo, Abdallah bin Umar radhiallahu, kila akikutana na ndugu zake masahaba anawaambia maneno haya, kila akiwakuta ndio wimbo wa taifa. Yule ambaye anaishughulikia dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia ishaanza kutupungia mkono wa bye bye, kwa herini. Lakini yule ambaye analima akhira yake, anaiandaa, fa inna al-akhirata qad irtahala muqbila, dunia ishanyosha mikono inapokea. Kinachokuaga na kinachokupokea kipi bora? Kinachokupokea bwana, kile ndio muhimu zaidi. Wa kullahuma banun, na vyote viwili hivi vina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Mathalu dunya, inna mathala dunya wal akhirah, mfano wa dunia na akhira, kamathali al-mashriqi wal maghribi, ni kama mashariki na magharibi. Mahma sdatta liihdahuma bu'da isdatta liihdahuma qurba, ukiwa karibu na moja unakuwa mbali na nyingine. Huwezi eti uko karibu na mashariki na magharibi, la. Kwa hiyo ukiwa karibu na dunia automatically unakuwa mbali na akhira. Haya maneno sina Ali, utakuwa mbali na akhira. Kwa hiyo nuraqi'u dunyana bitamziki dini, tusiichane akhira yetu kwa sababu ya kuiweka vizuri hii dunia yetu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tupo katika yamil fadhil, masiku mazuri haya, masiku bora. Umauti huu, mshairi wa Kiislamu, mshairi wa Kiswahili anasema umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula.
Sasa huu mauti huu lazima tuutengenezee mazingira mema, mazingira mazuri, ili tuondoke tukiwa sisi tuko na falah, tumefaulu alfalah fi dunya wal akhirah biimtithali awamirillah. Tutekeleze amri za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa ukamilifu wake, ili tukifa tuondoke na furaha, tukifa tuondoke na furaha. Hizi ni nasaha tu kwamba nasisitiza umri wetu ni mdogo, lakini mbali ya umri wetu ni mdogo, tuna baadhi ya mambo tukiyafanya yanatanua umri wetu, tunaonekana tuna umri mrefu. Mfano kudiriki siku kama hizo Lailatul Qadri. Mfano mathalan Lailatul Qadr ni usiku mmoja tu huu, wala si siku nyingi, lakini tahamaka, kheri zake ni nyingi kweli kweli, kheri zake ni nyingi kweli kweli. Nukta ya mwisho ya kumaliza, nukta ya mwisho ya kumaliza, na ninaomba nimalize kwa nukta hii, ni kuwakumbusha wenzetu, binadamu wenzetu, bila kujali utaifa wao, bila kujali vyeo vyao, bila kujali na hata udini wao, na bila kubagua jinsia zao, tunaomba tuwaalike katika zawia yetu, tuwaalike katika kituo chetu hiki. Kituo chetu hiki kinanasibishwa na tiba za kisunna. Kituo chetu kinaitwa Saidaliyatur Rahman, chemistry ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kituo hiki kinashughulika na jambo la mwanzo adduau, kwa sababu adduau huwa al-ibada. Kinashughulika na dua na maombi, na maombi ndo ibada yenyewe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa nini tunashughulika na dua? Kwa sababu tuna tamaa ya kujibiwa. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakuitikieni. Na sisi kwa nini tusiombe na wakati tuna mashaka tele, tuna mazagazaga mengi? Kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyie wasikilizaji, hakuna asokuwa na shida, hakuna asokuwa na dhiki. Ndugu zangu, ninakuambieni ukweli mweupe, wallahi Mwenyezi Mungu anakubali dua, na wallahi hakuna kitakachotusaidia sisi isipokuwa ni pawa ya kumuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana tabia ya kutokujibu dua. Na hili si kwamba hatulijui, tunakumbushana katika jambo hili. Kwa hiyo kuwekwa zawia na vituo kwa ajili ya dua, haya maendeleo makubwa ya kiimani haya, kwa sababu lisipokuwepo lazima kutatokea mbadala wake. Mbadala wake ndo watu huingiza kichwa, huingia kichwa kichwa kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuomba mizimu, kuomba makaburi. Watu wanakuwa ubadul kuburu, kwa sababu huduma na zawia za dua haziko. Kwa hiyo kupitia jambo hili, shimeni jamani, turudini kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ametuweka hapa duniani na akatukadiria mitihani ili atuone tutafanya nini. Ndo pale aliposema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ili uonekane una matendo mazuri, sharti uingie mtihani. Ule mtihani utakimbilia wapi wewe? Unaweza ukapigwa na fadhaa, unajikuta unakwenda kwa kitendo hicho kumshirikisha Mola wako, sasa unaenda kutafuta tiba. Kwa hiyo tunasema sisi Waislamu, wenzetu wasiokuwa Waislamu nao wanaweka zituo zao kwa ajili ya maombi. Sisi Uislamu wetu umetukataza kwenda kuombewa na asiokuwa Muislamu kabisa. Lakini Uislamu wetu hauna uchoyo, unamkaribisha asiokuwa Muislamu kupigwa dua. Kwa hiyo mkija ndugu zetu wa Kristo, Makadiani, sijui Mabudha, sijui na nani, hamnyanyapaliwi, bali mtaheshimiwa, mtakirimiwa, na wallahi pia mtafanikiwa, mtafungukiwa biidhnillahi karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kheri, ataleta baraka na amani biidhnillah. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba dua ni amali yetu ya mwanzo ambayo tunaendelea nayo katika kituo chetu hiki. Na dua tunazodiri nazo, maanake dua zina mafungu mengi.
Kuna ile dua kunyanyua mikono, hiyo pia ipo. Lakini kuna dua za atafaul, kuna dua zinaitwa adua tafaulin, dua za kimatendo, za kivitendo. Mfano aqiqa ni dua ya kivitendo ile. Hakika pale unakuta watu hawavunji. Hakika ni zile nywele changa za mtoto, lakini haivunjwi ile mifupa na nyama yake huliwa kwa kitu kitamu. So ni dua ya kivitendo. Wengine wanasema kutokuvunjwa ile mifupa. Sasa mtu mara nyingine hupata ajali, basi asije kuja kupata shida akajavunjika. Na hili nalisema sana kwamba tulisafiri na gari yetu ikapata ajali, wote walifanyiwa hakika hajavunjika, mtu mmoja hajapata hakika, naye ni mpwa wangu akavunjika mguu wake. Unaona sasa. Lakini huliwa na kitu kitamu kama asali, kwa sababu mara nyingine mtu katika maisha akapitia magumu, akapitia dhiki, asipitie hayo mtoto huyu jamani, dua hii. Sasa hapa kuna dua utafaul za aina nyingi. Kuna dua za kuondosha hasadi na vijicho kwa ikhtisal na qiraati maalumu. Kuna ikhtisal hapa, kuna njia ya kuoga, lakini kuna adawau, kuna local medicine ambazo miti hizi pia ni mabruku, inaondosha vitu kama hivyo, hasadi. Hii yote inaingia sehemu ya dua. Lakini kuna dua ya pili ambayo dua hii ni addu'a inahusiana na arruqya shar'iyya, fulu tiba ya kisheria dhidi ya majini na uchawi uliokuandama, na hii inaambatana pamoja na dawa mbalimbali inapatikana. Kwa hiyo yule ambaye ana mazungi ya hasadi na majini na uchawi aje pia tutamsaidia. Lakini maneno ya kumalizia malizia, kuna mwingine hana majini, hana hasadi, lakini amepatwa na vitu kama kesi, masingizio, maharibiko, cheo na mfano wa hivyo. Pengine ni askari ataka apate bahati ya kupandishwa cheo, pengine ni daktari apata kunyanyuka kidogo, pengine apate bahati ya kukutana na matajiri wampe mitaji, pengine ana yadi yake ya magari, sasa angalau auze kwa urahisi. Huyu naye dua yake ipo, na dua yake ni kubwa zaidi, kwa sababu dua hii au pengine dua kwa ajili ya dafi albalaa na kukinga nyumba na kadhalika na familia au hasadi iliyoingia katika familia. Huyu tunampeleka katika dua kubwa ya usiku. Usiku pia tunayo dua nzito, na hii dua imeandamana na sala, kwa sababu Allah asema fasalli li rabbika, sali, alafu asubuhi yake inafanyika kichinjo, kwa sababu kuchinja ni wajibu. Allah asema wanhar, baada ya sala hiyo ipatikane nahri vile vile chinjo, na hili chinjo ni jambo la baraka kubwa sana. Jinsi tu ile dua inavyofanyika na machozi hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ajibu sana, anapenda kuona machozi yanamhusu yeye, na huhesabu idadi ya machozi yale. Njoo tushirikiane mimi na wewe, na sujudu pale, nitoe machozi, na wewe pia uvute hisia ya majanga uliokuwa nayo, umwage machozi. Usiseme ah, sintafanya peke yangu. Mtume anasema yadullahi ma'al jamaa. Mara nyingi mkono wa Mungu, msaada wa Mungu, nguvu za Mungu huwafuata wengi. Mwenyezi Mungu anapenda watu kulia kwa pamoja sampuli hii. So uje uone dua zinavyofanyika kwa usahihi wake, ukatoa machozi, yani namna ile dua kwanza itakavyokuliza, kwa sababu nina imani pengine hujailia kama hivyo. Ukitoka hapo unasema mimi nishakubalika. Unajua kuna dua ikiomba unasema hapa ilishapita jambo. Na hatuanzi sisi leo. Katika vita vya Badri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alia mpaka kile kitambaa chake lile shala liyadondoka chini. Sayyidina Abubakar anaokota anamwekea tena, Mtume analia tena. Sio Mtume, Sayyidina Abubakar anasema wallahi Allah ashakuitikia kwa kilio hichi, ushajibiwa wewe. Una nini mpaka usijibiwe? Basi inatosha. Yani anamplizi Mtume, basi usiendelee bwana, ushajibiwa yake.
Basi na yeye mwenyewe ametuambia Mtume, unavyoomba kwa kadri ile tadharruan, ihtidharu alqalbi yako ilivyokuwa sawa sawa, mpaka ukafikia daraja la ihsani. Ihsani ina nguzo moja, ruknun wahid, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, ile kuvuta hisia kwamba Mungu nishamuona au ananiona. Ukivuta hisia hiyo, ukiomba na ukashusha mchozi wako, Mtume mwenyewe anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, kuwa na yakini kwamba ushaiti, fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mshaitikiwa nyie. Kwa hiyo nasi hapa tukiombaga dua, hata mimi mwenyewe nikiombaga dua kama hizo, sikuombei wewe tu, kwa sababu Mungu si bakhili, ana neema, nami huingiza langu. Sasa angalia bwana, ana ma'dhannu abidu bi, Allah anasema niko pamoja na dhana za mja. Yaani kuna siku naweza kuomba jambo langu, siku nyingine nikalirudia, ile siku nafsi yenyewe inaniambia, unajua nyoyo zinazungumza, leo lishaitikiwa na linaenda vile vile. Hisia ni jambo kubwa sana. Kwani tunamwomba shetani? Tunamwomba Allah bwana. Allah apenda kuomba. Ad-da'awat, maombi. Maombi ni jambo kubwa katika dunia. Kuna maangamivu, kuna kitu kinazidi mshale, kuna kitu kinazidi bunduki, ni bomu. Kuna nuclear bomb, kuna atomic bomb. Sasa bomu likipigwa linageuza ardhi, linaonesha sura ya maangamivu makubwa, na bomu ni jambo kubwa. Basi ndani ya dini hakuna bomu kubwa kama dua, kwa sababu dua inabadilisha mpaka qadari ya Mwenyezi Mungu. La yaruddu alqadar illa bidua. Qadari uliokadiriwa wewe hairivasi ila kwa maombi. Alafu sisi tunalalamikia ufukara, usiku unapita bure bure, nyakati za ofa bure bure, hatuombi. Ukizisoma haya utakuta hata 700 zaweza zikafika zinazosisitiza kuomba, kuomba. Mpaka Allah anakumbusha, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu, watu wakikuuliza kuhusiana na mimi waambie mapema siko mbali, kwa hili siko mbali. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, hukubali maombi wanaoniomba. Idha inakuja mufaja, ghafla tu akiomba na jibu. Katika maana nne za idha, hii miongoni mwao, ghafla tu akikurupuka tu anaomba na mimi nakurupuka na jibu. Ndio maana Qur'ani katika maneno matano: tauhid, tabshir, indhar, qasas, la mwisho adua. Qur'ani imekusanya dua, maombi. Tunaona hata Suratul Fatiha yenyewe maombi matupu. Hapa tusitishane. Sasa kuna dua za kiwalii, kuna dua sijui za hapana. Kuombeana dua ni muhimu kwa sababu kwanza dua zinahitaji mazingira. Usiwe mtukanaji sana, usiwe mla haramu sana, uwe msafi sana. Sisi hatumaanishi ni wasafi sana, lakini tayari tushakaa kidua dua. Hata kuona batili, kwa sababu si watu wa mizunguko. Leo Ijumaa sisi ndo tumetoka hapa, hatutoki mpaka wiki inaisha. Tukitoka ni msikitini tunarudi. Kwa hiyo tunahifadhika. Nje huko ni mazingira ya ngozi. Umepanda kwa sasa haya, mashallah, unaenda kwa shekhe anakusomea dua. Shekhe Mungu hakumuhifadhi pengine na kipando, anaingia maskini kwa daladala, akutana na jinamke hilo halijajistiri mpaka agusa yale maungo yake. Mara nyingine nafsi inakuwa dhiki mpaka aangalia, mpaka aghurulika. Hata akikuombea dua si kwamba haikubaliki, lakini power lazima ipungue kwa sababu anapata uasi, nuru inapotea. Lakini mtu yupo kwenye kuta nne za msikiti tu, qala Allahu qala Rasulullah, akitoka kenda msikitini, maisha yote kuzungumza uungu, ikiingia simu yake uungu, ikitoka simu yake uungu, akijibu ni fatwa. Ameishi Kiislamu Islam, bila shaka tendo lake litakuwa lina venue fulani fulani hivi. Kwa hiyo pia maombi tunaomba, na la mwisho pia hata mimi Pengine nikaomba dua, halafu nikishaomba dua mimi baada ya kujiombea ile dua pengine isikubalike, lakini wewe ukiniombea ikakubalika, kwa sababu huu ulimi wangu pengine nishawahi kusengenya, nishawahi kuteta, lakini mimi sijawahi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala al-akhi kupitia ulimi wako wewe. Kwa hiyo ukiniombea mimi dua inaweza ikawa makabuli biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kupitia jambo hili tuombeane dua, na sahaba alikuwa akifanya hivi. Lakini la mwisho sasa, mbali ya dua, sisi tuna wingi wa mambo katika dawa zetu hizi za kiasili. Tuna dawa nyingi sana na karibia za maradhi mengi, mpaka maradhi ya hatari hatari kama saratani. Hizi dawa zake za kiasili tunazo, na hizi dawa watu tokea zamani walikuwa wakitumia na wamekuwa na tumezaliwa na wao na tumewakuta. Kwa hiyo dawa za saratani ziko, dawa za amoeba ziko, dawa za madonda ya tumbo ziko, dawa za matatizo ya moyo ziko, dawa za meno ziko, dawa za macho ziko, dawa za vidonda ndugu ziko, dawa za ukoma ziko, dawa za mbaranga ziko, dawa za uchawi ziko, dawa za vifua ziko, dawa za viuno kuuma ziko, dawa za periodi za kina mama ziko, dawa za uvimbe pia ziko, dawa za nini na nini ziko, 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 dawa za kiasili, dawa za mitishamba, dawa ambazo hazina kemikali yoyote pia ziko vile vile, hazina kemikali yoyote pia dawa hizo ziko vile vile. Kwa hiyo sisi tupo na dawa hizi tunaweza tukakusafirishia ukiwa uko mbali. Hasa hizi dawa za mambo ya kiume zinasaidia. Ili tatizo ni changamoto, halina mjadala. Watu wanakosa uzazi, watu wanadharaulika, hizi nazo ziko. Lakini dawa za maradhi, kuna baadhi ya maradhi tunayanyanyasa sana, kama ya madonda ya tumbo na pressure araha au na hemorrhoid, mabawasiri haya, hata usihangaike sana. Hizi ziko dawa hizi. Na uzuri wa dawa ya kiasili, ukiitumia hata isikupoze, haiachi athari mwilini. So ziko mifumo ya chakula tu, hizi nazo ziko. Na haya yote tunayoyasema, Mwenyezi Mungu akitujalia, kama tutasafiri huko, lengo la kutuita wao dini, kujuana, kusabahiana, lakini na tiba. Hivyo watanishangaa sana Marekani nikaenda afu nikasema nimekuja tu, wanajua mimi ni shekhe daktari. Kwa hiyo hilo nalo wananisubiria. Na hata aloniita ambia, yani ukitua hapa kwanza nina familia yangu watu 30. Lakini tambihi, wale ambao wanafuatilia vipindi hivi, embu wavifuatilie kwa umakini, afu mtu ajenge hoja lake, hoja yake, au akitaka kuuliza swali ya shaki nai. Maana mtu mara nyingine anaangalia kipindi, haangalii hata nchi ya tarehe ngapi. Anasema nitaka nije, nimerudia njiani, kumbe uko Kenya. Hicho kipindi cha Kenya miaka sijui mingapi bwana. Au mwingine kakaharibu tiketi yake, sema kumbe shekhe anakuja Marekani, mimi niko huko bado sijatoka. Hii bado ni promo tu. Na kama tunaenda, Mungu ndo anayejua kweli, kwa sababu sisi tunapanga hivi na Allah naye anapanga hivi, na Allah naye anapanga hivi. Kwa hiyo naomba inshallah nikomee hapa, lakini pia sijui kwamba kipindi hichi kitawahiwa kurushwa leo, lakini kama kitapata fursa ya kurushwa leo, kila pahala siku hizi tunao wapenzi wengi. Kuna mahafali makubwa kidogo, sijajua ni sherehe, ni musabaka alqurania au ni kitu gani. Wanafunzi sehemu za Chanika huko, nami nimealikwa. Niliombwa saa 4, nimepewa udhuru kwamba nifanyiwe saa 7, nitatoka saa 6 hapa. Kabla ya Chanika mwisho, kituo kimoja nyuma. Kwa hiyo pia tutakuwepo huko. Kama kuna wapenzi wa huko, ikibahatika hii maneno kurushwa, basi tukutane huko kwa wema. Sisi safari yetu yote, kwa sababu ni watu wa kutoa ushauri katika jamii na nasaha, Kumbe yupo live pia. Unaona sasa mambo mazuri siku hizi bwana, habari nzuri kweli kweli, live hiyo bila chenga. Haya sasa ndio unasema tunaeleza, sababu hatuna uadui na mtu. Kwa hiyo tuna imani tutakayekutana naye atakuwa mpenzi tu. Kwa hiyo inshallah kama kuna mwenye hamu tukaje kukutana huko, sisi tuko na anayetufurahia sisi tunamfurahia zaidi. Naam. Kwa hiyo safari itakuwa ni siku ya kesho biidhnillahil karim, ya kwenda Chanika, si ya kwenda Marekani. Na mwingine anaweza asikize vizuri, ah, washaondoka bana. Bado hatujaondoka, bado tupo. Siku tukiondoka shekhe wetu yuko, mtaona tutachukua ijaza kwake, tutachukua baraka zake, alafu tutaondoka zetu sehemu hizo inshallah. Tutaondoka sehemu hizo. Ipo sisi tuko nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana, Dar es Salaam hii. Na kwa sababu tupo katika huduma ya kijamii, hakuna limiti kwetu kutupigia simu. Ni saa 8 za usiku piga, ni saa 2 asubuhi piga, usipate tabu eti uko nchi yako ya huko nasema sijui sasa hivi wamelala. We piga tu utahudumiwa. Ila ni waombe wabongo wenzangu au wa Tanzania, wao wapige mchana. Yaani ni waombe mambo mawili tu, wapige mchana na wapige call za kawaida. Mtu wa Ulaya anapiga WhatsApp na wa ndani ya nchi apiga WhatsApp, WhatsApp yenyewe inakwaruza kwaruza, haina network. Piga kawaida ili tusikilizane, ili tusikilizane. Lakini mbali ya yote, ukiwa kuna uwezo wa kupiga vizuri kuliko kutuma SMS. Lakini pia SMS ukiituma tunaijibu, lakini mara nyingine inachelewa kidogo, lakini tunaijibu insha Allah, tunaijibu insha Allah. Na isitokee mara nyingine mtu akitoka nje asema anatupigia hatupati. Hizi namba jitahidi kuangalia vizuri, tuna namba karibia 10. Hii haijapatikana piga hii, hii haijapatikana. Na hizi namba haitokei zisiwe hewani kabisa. Jinsi ya vile ninavyowapenda watu, hata ile namba yangu ya private nayo nimeweka katika social media. Napenda kuwasikiliza. Yaani tuko kwa ajili yenu, hakuna mjadala. Tuombeeni Mungu inshallah tupitishe haya maisha salama salimini. Mniombee Mungu nikifa, basi angalau mambo mengine yaendelee kuwapa watu manufaa ambayo tumeyafanya. Kuna kijana mmoja namtamani, aliniambia maneno mazuri sana. Alikuwa jeuri, fedhuli, muda wote ana hasira, hataki kukaa na mke wala mtoto, kawafukuza. Na siku alivyoletwa kwangu alikuwa na hasira, naletwa huku kufanywa nini? Basi kumbe ni maibilisi tu. Nimemsomea usiku, tumeamka naye alia, asema yule bwana ni mtu mwema. Tena muulizeni, si tunao wadada wengi tu Waarabu Arabu, kama hana mke yule bwana tumpe. Nikamwambia ui, kanigusa pale kwa jino langu linapouma pale kwa kidonda pale. Anapiga ikulu kabisa. Nikamwambia hebu mwambieni arudie tena. Ameongea maneno mazuri sana. Ni mfano tu, lakini kweli alipata matibabu hayo na akawa mtu mzuri. Lakini alichonifariji zaidi ambacho simsahau, alisema msikiti alikuwa haujui anauchukia, hivi sasa sala haimpiti. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi pamoja na wao. Na kushukuruni sana. Tunaomba tukome hapa tukiwa mbele yetu ya shekhe wetu. Bila shaka baraka hii itakuwa kubwa sana. Hakusema chochote kwa sababu afya yake kidogo hairuhusu kwa leo. Yuko na hali kidogo ya mafua, lakini pia alikuwa akipenda kusikiliza vijana wake wanafanya fanya nini. Tutakutana naye katika mtala hapo atakapokuja kuturekebisha pale ambapo tumekosea. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi pamoja na yeye. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.